Moja ya mechi ambazo zinatarajiwa kwenda kushuhudiwa kwa hapo kesho ni mchezo baina ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars, ambapo makocha wa timu zote mbili walifika katika mkutano na waandishi wa habari na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Lakini nikwambie kipi haswa kinachofanya mechi hii watu wengi kutamani kwenda kuishuhudia ni kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote hizi mbili. Moja. Pili, kilichokuwepo ni kwamba mechi hii inakwenda kutazamwa, kila mmoja akitazama kwa namna yake kutokana na ushindani uliopo kwa hivi sasa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kila timu ikihitaji kupata matokeo ili iweze kukusanya alama na kujihakikishia nafasi ambayo wao wanatamani ama wangehitaji kuwepo. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza ama nachotaka kuongea hapa ni nini haswa? Kwanza kauli ya kocha wa Yanga ambaye yeye bwana kwa upande wake amezungumza na tunafahamu ya kwamba ametokea katika timu ya Singida Black Stars, akisema kwamba wanamfahamu vizuri yeye na namna gani anakuwa na uchu kwa kupata matokeo, lakini hilo aliondoi ukweli kwamba wanapaswa kuwaheshimu wapinzani. Kocha huyu mechi ya kwanza tunakumbuka kama kumbukumbu zimekaa sawa, walipata sare dhidi ya JKT Tanzania, kisha wakaja kumfunga mtu magoli 6. Mara baada ya hapo wanakwenda kucheza mchezo huu. Je, itakuwaje ndani ya dakika 90? Hapo ndipo sehemu ambapo swali kubwa lipokuwepo, huku kelele zikisikika kwa wingi kwelikweli, kila mmoja akizungumza na kusema lake kwamba wawili hawa katika mchezo huu huenda tukaenda kushuhudia idadi chache ya mabao kama kuna timu itashinda ikapatikana sare, kutokana na ubora wa timu hizi mbili na namna ambavyo imesajili. Lakini wacha tena tukashuhudie nini kitatokea. Tuambie kwenye maoni hapo kwenye comments, yapi matarajio kuelekea mchezo huu.